Wametakiwa kuziwezesha shule haswa kwa kuajiri wafanyakazi wenye ujuzi pamoja na kuzipa shule vifaa vya mafunzo badala ya kuzingatia tu miundombinu bora. Matamshi haya yalitolewa wakati wa uzinduzi wa Gravity Boma, kituo cha kitamaduni kinacholenga kuwapa wanafunzi maarifa kuhusu tamaduni na maadili ya makabila mbalimbali nchini. Kwa mujibu wa usimamizi wa kituo hicho, wamewashauri washikadau kuunga mkono vituo hivyo kwani watoto wengi wanalelewa katika mazingira ya mijini na hawapati fursa ya kufahamu maadili ya kitamaduni. Walisema kuwa kituo hicho pia kinalenga kuvutia watalii wa kimataifa ambao watakuja kushuhudia kitovu cha tamaduni na mienendo ya Kiafrika.
We have set up a cultural center in the a cultural and talent center to take care of a gap that we believe is there. We will keep those structures with the teaching heads that we have. In the learners will be interacting the same, and we will be asking the learners if they will have learned because of the structure, and definitely the learners will have learned. So the learners will be able to appreciate that it's not the infrastructure, it is not the buildings, it is actually what they are able to learn or the content of what they are learning that will help them.
We have realized as time goes by, our learners, particularly those are in urban centers, are limited in terms of knowing their culture, their foundations, and their background. So this center in learning will help the learners to know about their culture.
Tuangazie mengine huku.